Kwa jina naitwa Esther Mwita, natokea Mbezi Malamba.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na mguu toka mwaka 2007.
Mguu
Mguu umenisumbua, nikawa naenda hospitali wananiambia mfupa una wadudu kwa ndani. Wakawa wananipa dawa natumia.
ndio huo, tuone pale.
Ndio kuna picha, ndio huo.
Unaweza kuona mguu huo, ndio huo. Unaweza mkaona eh? Kuna watu mnaona eh? Haya, endelea.
Kuna picha ya kwanza kabisa jinsi ulivyokuwa.
Naomba watu wa TV, picha kwanza. Wewe unaenda, unaweza kuona pale. Ni mguu wako.
Ni mguu wangu.
Ndio.
Nilivyoenda hospitali wakaniambia, dada, bila kufanyiwa operation huu mguu utakusumbua miaka yote. Ni kweli nikawa natumia dawa kila mwaka, ukifika mwezi wa kwanza tarehe za mwanzoni mguu naanza. Kwa mara ya mwisho mguu umenisumbua mwaka jana. Baada ya kwenda hospitali Amana wakaniambia dada, nilienda na vyeti vyangu, wakaniambia dada, ushapewa dawa za kuwa unatumia, maana unapoacha dawa ndo wale wadudu wanaamka. Kwa hiyo tumia hizi dawa, kwa wiki moja utakuja tukuandikie kwenda Muhimbili ukakatwe mguu, maana ndani ushaharibika.
Waukate.
Ndiyo.
Aha.
Baada ya kutoka hospitali Amana nikaa nimepanda gari, nilikuwa sitembei, natumia fimbo. Nikiwa kwenye daladala nilikutana na kaka mmoja ambaye kwa sasa hivi ni mume wangu.
Sasa hivi ni mume wako.
Ndiyo.
Aha.
Huyo kaka yupo Ombeni.
Yuko wapi? Yuko wapi? Mwambie hani njoo.
Mume wangu Ombeni, njoo.
Eh. Yesu anakutanisha watu. Akafanyeje huyu jamaa?
Huyu kaka akaniambia, dada, naomba ukae, naona umesimama umeumia. Nikamwambia mimi naumwa mguu.
Ah.
Akaniambia kaa. Akaniambia mimi nina chaka langu, naomba uje nikupeleke, kama una imani utapona.
Ana nini?
Ana chaka lake.
Nyinyi.
Nikamwambia kaka, chaka gani? Maana mimi nimesumbuka sana toka mwaka 2007 mpaka sasa.
Ah.
Kama ni waganga mimi nimezunguka sana. Mimi sitaki nyie vijana wa sasa hivi mmekuwa tapeli, mnadanganya watu. Kuna waganga wanakufanya we tajiri, utapona, utazaa. Mimi sitaki. Akaniambia dada, usiwe na wasiwasi. Tukawa najibizana hivyo hivyo. Siku ya Jumapili jioni kaka akaniletea mafuta na maji, akaniambia hiyo ndo dozi ya kwanza, hebu anza kutumia.
Dozi ya kwanza. Aha.
Nikamwambia nielekeze, akaniambia una dawa ulizopewa za kusafisha? Nikamwambia ndiyo. Achana na hizo dawa. Unavyosafisha kidonda tumia maji, unavyofunga bandeji tumia mafuta ya upako, weka imani. Alafu kuna redio inaitwa Arise and Shine 98.5. Kama hata hauna redio, fungua simu yako utasikia Mtume anaposema shika mahali panapoumwa, utashika mguu wako. Ni kweli nikafanya hivyo, hazikukaa. Akaniambia dada, nakwambia kufikia Jumatatu utaachana na hiyo fimbo, endelea kuwa na imani. Nikawa natumia hayo maji na mafuta. Mtume, huwezi amini, Jumatatu ilifika, mimi nikawa nimejiweza kusimama.
Jumatatu.
Ndio ule mwezi nilokuwa naumwa, nikaweza kusimama na ile nyama zikawa zinavutana zinafunika ule mfupa.
Aha.
Namshukuru Mungu sana.
Mguu ndio upi sasa?
Ndio huu hapa, hauna hata mfupa nje.
Hauna hata mfupa. Haleluya. Na wewe pokea uponyaji kokote katika Jesus name.
Receive.